Inasema kwamba afadhali kijana maskini ambaye ametoka kwa familia ambayo haijiwezi. Kitabu cha Ecclesiastes 4:13 inasema hivyo, kijana maskini ametoka kwa familia maskini akuwe kiongozi kuliko kiongozi mtajiri ambaye ajui neno la Mungu. MUDAVADI saa hizi na Peter Salasya. MUDAVADI alianza siasa kabla Peter Salasya hajazaliwa, lakini saa hizi ukiangalia siasa ya Peter Salasya, the guy is coming more popular than MUDAVADI. Peter Salasya anafanya vizuri, lakini Peter Salasya anakuomba punguza drama kidogo. 202 MUDAVADI alikuwa sawa sana, mpaka kila mtu alikuwa anasema MUDAVADI mtoto Mluya anaenda kuongoza nchi. Lakini MUDAVADI kitu ambacho alifanya, akavunja mioyo ya Wakenya, akaumiza Wakenya, Waluya, watu wote nchi mzima, akarudisha Moi regime. Uhuru Kenyatta akasema, Uhuru Kenyatta tosha, mimi nitakuwa deputy. MUDAVADI alikosea sana, kwa sababu hii shida ambayo tunapata hadi leo MUDAVADI ndio alisababisha. Nikimalizia ndugu zangu, nilikuwa nimesema mimi ndio mwanamuziki bora hapa Kenya. Okay, nilikuwa nimesema nitatoa meza ya muziki kutoka Tanzania. Diamond ndiye alikuwa juu. Niliweza kufanikisha hilo, lakini kwa sasa Diamond tena show hawapati hapa Kenya. Ndio ukiona mtu kama Rayvanny saa hizi akienda pahali anatoka nothing. Ili Wakenya saa hizi wameanza kupata akili, wasimame na maartisti zao. Sitaenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Nikiongezea dakika moja tu.
Imba kidogo.
Okay, sawa. Sawa, ama ingia na kwa sababu
Malizia, malizia. Malizia, malizia.
Malizia.
Malizia basi. Piga
Malizia.
Sawa, nikimalizia ambavyo nimekuwa nikisema Peter Salasya.
Wimbo.
Okay.
Weka wimbo bwana.
Oh, sawa. Okay. Sawa, asante sana.
Ile mpya.
Yeah. Mimi ndio mwanamuziki bora. Watu wengine wanachanganyikiwa wananiita Diamond.
Imba. Imba bwana.
Okay. Kuna song yangu iko pale YouTube inaenda hivi. Inaongea kuhusu ndoa.
Uimbe bwana.
Sawa, acha nipige.
Dakika 10.
Sawa.
Uko tu nataka kuimba.
Unaogopa kupoteza urembo. No. Unataka tuishi kama ringtone. No. Nilimpenda Njeri. Pesa, pesa. Awilo makeup, makeup. Asanteni.